Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa muda ulionipatia nami niweze kuzungumza na niweze kuzungumza changamoto ambazo zinawakumba wananchi wa Nkasi Kaskazini. Mheshimiwa Spika, kulingana na umuhimu wa wizara hii nitachangia mambo machache kwa kuwa mengi yamefanyika. Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na wabunge wengine juu ya namna ambavyo waziri pamoja na naibu wake na kabineti yote namna ambavyo wanaweza kuwajibika kwenye hii nafasi zao. Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo mazuri ambayo mnayafanya hasa kupitia miradi ya REA, bado kuna changamoto kadhaa. Changamoto ya kwanza, Mheshimiwa Spika, kulingana na ukubwa wa hii miradi ambavyo imekuwa inasambaa kwenye maeneo mbalimbali, TANESCO wamekuwa wanakabiliwa na changamoto ya usafiri. Kwa hiyo kama tunavyoona kwamba kuna mambo mazuri mmeyafanya, kwa hiyo bado kuna changamoto kwenye uzuri wake wa hilo jambo. Kwa hiyo mimi ningeomba Mheshimiwa Spika, ili kuboresha na nia njema iliyokuwepo ya serikali ya kuwafikishia wananchi huduma ya umeme, basi tuone namna bora pia ambayo tunaweza tukaifanya jinsi ambavyo hawa TANESCO wanaweza kuwajibika inapotokea changamoto. Mheshimiwa Spika, kwenye jambo hilo la REA, naungana na wabunge wote ambao tumekwenda kufanya research ya kutosha, na Mheshimiwa Waziri unajua tumekwenda Manyara, tumekwenda Singida na maeneo mengine. Umeme unapofika Mheshimiwa Spika, wakisema wamepeleka kijiji fulani, utakuta labda pale pale watu wachache tu ndio wamepata, lakini lengo la serikali ilikuwa ni kuwapelekea wananchi wapate huduma hiyo wote, sio wachache. Kwa maana hiyo turudi kwenye lile lengo la kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma. Lakini Mheshimiwa Spika, katika tafiti chache ambazo nilizifanya kwenye kamati yetu ya PAC tulivyozunguka, si kwamba wananchi hawataki kupata huduma ya umeme au hawataki umeme manyumbani kwao. Kuna watu ambao hata hiyo shilingi 27,000 bado ni changamoto kwa baadhi ya wananchi. Sasa kama lengo ilikuwa ni hilo na tumeingiza fedha za kutosha kupeleka miradi, kwa nini serikali isichukue jukumu hilo la kuchukua 27,000 wananchi wakapelekewa huduma na wakaanza kukatwa taratibu taratibu kulingana na huduma ambazo wanazipata? Naamini wananchi wengi watafurahia jambo hilo. Mheshimiwa Spika, pamoja na changamoto hizo, katika jimbo langu lenye vijiji 49 bado vijiji 9 havina huduma ya umeme kabisa. Kijiji cha Itindi, Senta Mapufi, Liele, Matine, Mienge, Mpenge, Kalila pamoja na Mkombe. Mheshimiwa Waziri, natambua kwamba kuna maeneo ambayo jiografia yake ni ngumu kama jimbo langu. Kuna vijiji ambao viko unavuka ziwa ndio unakwenda pembeni unawakuta wananchi. Lakini wale wananchi, Mheshimiwa Spika, wanajishughulisha na uvuvi. Pamoja na uvuvi huo, leo tunazungumzia kwamba waende kwenye viwanda, lakini umeme haujafika. Kwa hiyo bado wanaendelea na uvuvi ule ule kama tunavyosoma historia ya Yesu alivyokuwa anavua, anaweka. Kwa hiyo ikishafika ule muda hawajauza, samaki wanaharibika. Mimi niombe serikali, kwa kuwa lengo ni jema, pia tuangalie yale maeneo ambayo yana umuhimu zaidi. Natambua kwamba wote wanafanya kazi na wanahitaji kupewa umeme. Kuna wengine wanatumia kwa ajili ya mwanga peke yake, lakini tunatazama miradi hii ya REA namna ambavyo itasaidia pato la taifa kwa wananchi kuweza kuendelea na majukumu yao kupitia swala la umeme. Mheshimiwa Spika, nitazungumzia kukatika kwa umeme na hili ndio limenifanya nisimame hapa zaidi. Mheshimiwa Spika, umeme wilaya ya Nkasi na mkoa wa Rukwa kwa ujumla, umeme unakatika isivyo kawaida. Mheshimiwa Spika, imefikia mahali kwa sababu watu walisahau vibatari na taa, lakini wanaona ni bora walikuwa wakiweka mafuta kwenye taa, najua haya mafuta niliyoweka yatanitosha mpaka kesho nitaweza kununua mafuta mengine. Lakini leo umeme unakuwa haueleweki, yaani unaweza ukakatika zaidi ya mara 7. Mheshimiwa Waziri, na sisi watu wa Nkasi ni wa Tanzania, kuna wafanyabiashara, kuna wamama wameamua kule kutengeneza juisi na vitu vingine. Tungependa kujua, pamoja na kwamba umeme unapokatika wenye wajibu wa kutoa taarifa ni TANESCO kwamba kwa nini umeme umekatika na utarudi baada ya muda gani. Mambo haya hayafanyiki na ni mazoea tu ambayo wanafanya. Sasa wananchi, kwa sababu hii ni huduma, tunahitaji basi kuwajibika. Na kwenye jambo hili Mheshimiwa Spika, ningeomba pia kitengo cha emergency. Kama neno lenyewe emergency, bado kuna changamoto. Hakuna emergency tena sasa hivi. Ni vizuri tukaboresha hicho kitengo, hiyo emergency kweli. Hapa nazungumza Mheshimiwa Spika, kata ya Kilando na Itete toka jana mchana mpaka leo wako gizani. Mheshimiwa Spika, si tuko mpakani mwa Kongo na Burundi. Amani ya nchi yetu inakuwaje kama watu wako gizani? Ni lazima tuwape kipaumbele watu ambao ni wa mipakani, Mheshimiwa Spika. Lakini hapa naongea na meneja wa TANESCO kabla sijazungumza, anasema ni tatizo la nguzo kuungua toka jana.
Ni vizuri tukaboresha kitengo hiki. Kama lengo la kupeleka REA ni kuwahudumia wananchi, basi tuboreshe na hivyo vitengo maalum. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Aida Khenani. Nafikiri Mheshimiwa Waziri, hili la kukatika katika umeme itabidi jioni uliguseguse kidogo katika majibu yako, manake imekuwa kero kweli kweli. Linanikumbusha enzi hizo nikiwa nasoma nchi moja huko Ulaya zamani hizo, nikiwa mwanafunzi, tulikuwa tunaandaa maonyesho fulani kwenye ukumbi kama huu. Sasa akawa anakuja mtoto wa mfalme wa nchi hiyo kama mgeni rasmi usiku wakati wa maonyesho haya. Hasa wale waandaaji, nilikuwa kwenye kamati ya maandalizi, nikawauliza baadhi, hivi nimezunguka hili jengo lakini sijaona generator. In case mtoto wa mfalme akaja hapa na umeme ukazimika, itakuwaje? Ile kijana akaniangalia akasema, unadhani mimi nina umri gani? Yeye ananiuliza mimi. Kwa sababu nilikuwa nafanya degree ya pili na yeye tuko naye darasa moja, nikasema nadhani una miaka kama 35 hivi. Akaniambia umepatia, I'm around there. Sijawahi kuona umeme unakatika katika maisha yangu. Umeme huo unakatikaje? Mnaweza mkaelewa tabu nilopata sitaki nchi yangu ionekane kwamba kuna nikaanza kubadilisha topic pale na nini, niambia ngoja nieleze umeme unakatikaje. Na kuanzia hapo tukaa darasani na mahali pengine anasema huyu bwana huyu ana mawazo ya ajabu sana. Yaani yeye baada ya kufikiri mambo ya maana anafikiri vitu ambavyo havipo. Jana ananiambia habari ya umeme unakatika. Hivi umeme huu unakatikaje? Nilipata tabu sana na swali hilo. Sasa hiyo ni miaka sijui 20 na ngapi, si 30 imepita. Sisi bado umeme unakatika mara 20 kwa siku moja. We have to move from there kwa kweli. Something has to be done. Lazima tuambiwe yani shida ni nini ili tuweze kuelewa. Tunajua Mheshimiwa Waziri unajitahidi, lakini basi kutuambia tu tatizo liko wapi.